Mwezi wa tatu umekuwa ni mwezi mkubwa sana kwa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwani kwa mwezi huu amefanya mambo mengi na makubwa sana sana. Lakini msanii huyo kumbuka, hajaishia hapo, alitangaza mwenyewe kabisa baada ya kumaliza kufanya promotion hapa nyumbani, basi ataenda nje na atazunguka karibia dunia nzima. Sasa hapa nataka nikuletee sehemu ambazo Diamond Platnumz ataenda kufanya hiyo tour yake ambayo ameita FOA World Tour, ambayo ameshamalizana na Tanzania kwa jinsi ninavyoona, na tayari ngoma zote zinafanya vizuri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Na sasa anataka kufuata huko nchi nyingine kwenda kuhakikisha anapushi muziki wake na kufikia lengo ambalo alisema yeye mwenyewe anataka kupeleka muziki huu duniani. Na kama alivyosema mwenyewe, basi nami nitakuletea hapa sehemu ambazo anakwenda kutembelea hapa duniani. Ni sehemu zipi hizo? Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram sehemu ambazo atakwenda kufanya tour, na sehemu ambazo ameanza nayo ni tarehe 7 mwezi Mei 2022 atakuwa huko Ethiopia, na Mei 14 atakuwa Ivory Coast, na hii hapa ni tarehe 28 Mei atakuwa hapa hapa Tanzania Mwanza, na Juni 4 atakuwa huko Senegal, na Juni 11 atakuwa Nigeria Lagos, lakini pia Juni 25 atakuwa Switzerland, na Julai 1 hadi Julai 4 atakuwa huko Portugal, lakini pia tarehe 8 Julai atakuwa Belgium, alafu tarehe 9 atakuwa Finland, alafu tarehe 14 hiyo ni Julai atakuwa Denmark, alafu tarehe 16 Julai atakuwa German, na tarehe 23 atakuwa Stockholm Sweden, na tarehe 23 hii Julai mwaka 2022 atakuwa huko Stockholm Sweden, na tarehe 27 Agosti atakuwa huko London. Kwa hiyo anawataka mashabiki wengi wajitokeze kuhakikisha wanashuhudia hii FOA, yani First of All. Lakini hiyo tarehe 27 atakuwa London, na tarehe 25 atakuwa Freetown, hii ni Sierra Leone. Alafu tarehe 26 Novemba atakuwa Freetown Sierra Leone pia. Kwa hiyo kwa wale mashabiki na watu ambao wanamfuatilia msanii huyu wa Bongo Flava waliokuwa nje, au unaweza kuwapasha ndugu zako huko nje kwamba msanii huyu anakuja sehemu waliokuwepo. Bwana, hii ni Msasa Media na nimeona nikuletee hapa uchambuzi kidogo wa story hiyo ya msanii huyo wa Bongo Flava, lakini pia ni CEO wa WCB Diamond Platnumz. Hizo siku hapo, basi kama upo sehemu hiyo au utakuwa eneo hilo, basi jiandae kumpokea Simba Diamond Platnumz. Hii ni Msasa Media, hakikisha umesubscribe, ku comment pamoja na kulike. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.